Spika, asante.
Kwa ajili yetu sote.
Mgeni Hassan Juma ni naibu spika Baraza la Wawakilishi, na angalia ZSSF YouTube channel.
Mfuko huu ulianza 2012, mwaka 2012 ulianza mfuko huu kidogo kidogo, na ilipofikia 2015 mfuko huu ulizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais aliyetangulia Dr. Ali Mohamed Shein. Lakini pia naweza kusema chengine kwamba mfuko huu hali ya kuwa umefunguliwa na Mheshimiwa Rais. Kwanza mfuko huu hauna chama, tufahamu. Mtu yoyote anaweza kujiunga na mfuko huu. Mtu yoyote anaweza kujiunga na mfuko huu na akachangia. Sio labda kwa sababu kafungua rais kwamba mfuko huu una chama fulani. Hauna, mfuko huu hauna chama maalum. Mfuko huu kwa sasa una wanachama wasiopungua 10,000. Ulianza kidogo kidogo na wanachama wachache, sasa hivi una wanachama wasiopungua 10,000. Kwamba mfuko huu watu wengi wameshautambua. Nyinyi itakuwa pengine kwanza mmeusikia, lakini ni mfuko ambao ushatambulikana kwa muda mrefu. Mfuko wa uchangiaji wa hiari, nani hasa walengwa wa mfuko huu? Mfuko wa uchangiaji wa hiari, walengwa wa mfuko wa uchangiaji wa hiari ni wale wote ambao hawapo katika sekta iliyo rasmi, ambao fursa hii walikuwa wanaikosa. Zamani ukisikia mtu kastaafu kapata kiinua mgongo, alikuwa anafanya kazi serikalini. Ukisikia mtu kastaafu kapata kiinua mgongo, anafanya kazi kwenye kampuni. Kwa hiyo nafasi hii ilikuwa haipatikani, lakini imeonekana kwamba kumbe kupatiwa kiinua mgongo au kupatiwa pensheni ya kila mwezi, hii ni fursa ya kila mtu, yani ni haki ya mtu yoyote atakapofika miaka 55 kuendelea anatakiwa apatiwe. Sidhani kama kuna mtu apata furahi kwamba akifika miaka 55, au nikiuliza tu kwamba nani yuko tayari akifikia utu uzimani kwamba yeye awe hapati kiinua mgongo au yeye hapati pensheni ya kila mwezi, sidhani kama kuna mtu atakayekubali. Lakini ili fursa hiyo uipate, unatakiwa ujiunge na hii mifuko ya hifadhi ya jamii. Sasa walengwa mfuko huu ni wakulima, wavuvi, wajasiriamali, mama nyumbani na mtu yoyote ambaye hata kama hafanyi kazi, basi yeye anaweza akajiunga mfuko huu na akachangia. Nafikiri niliposema kwamba ni mtu yoyote, anaweza tukajiuliza, je, mama nyumbani hafanyi kazi, yeye atakuwa na uwezo wa kuchangia kwa namna gani? Masharti ya kuchangia mfuko huu yako nafuu sana. Mfuko huu una masharti nafuu sana ya kuchangia, kwa sababu ni mfuko wa hiari na mfuko wa wanyonge. Kwa hiyo uchangiaji wake hakuwekwa kima maalum cha kuchangia wala hakuwekwa muda maalum wa kuchangia. Ule mfuko mkuu una kima maalum cha kuchangia na hutakiwi usite hata mwezi mmoja. Yaani mwajiri akisita mwezi mmoja tu anatakiwa kushtakiwa na kupelekwa mahakamani kwamba hajachangia wafanyakazi wake. Lakini mfuko wa hiari tunasema kwamba ni mtu yote anaweza kujiunga, kwa sababu kuchangia kwake unaweza ukachangia kima chochote na unaweza ukachangia muda wowote ule. Yaani pengine mwezi huu ukaweza kuchangia, utachangia. Mwezi ujao huwezi kuchangia, basi hutochangia kwa sababu hukuwa na uwezo kuchangia, na hutokuwa na penalty wala fine kwamba kwa nini hukuchangia. Lakini ni vizuri ukiweza kuchangia mfululizo. Ila tumeweka tu kwamba uzuri kama utakuwa na uwezo wa kuchangia kuanzia 10,000 20, basi inakuwa imejipanga vizuri kuliko kuchangia kidogo kidogo. Lakini unaweza kuchangia hata 1,000 unaweza ukachangia, kwa sababu ni mfuko ambao wanatakiwa wachangie hata wale wanyonge ambao hawawezi kuchangia, wanatakiwa wachangie kwa sababu tu nao waje kupata hifadhi ya jamii hapo hapo baadaye. Iwapo utajiunga na ukaweza kuchangia vizuri katika mfuko huu, basi fursa ya kupatiwa mkopo kupitia benki basi unaupata. Mimi naamini kabisa hakuna mtu ambaye hahitaji mkopo ili kutatua matatizo yake. Lakini ili upate mkopo, ukenda benki kule utaambiwa unataka mkopo, ndio. Dhamana yako nani? Dhamana huna. Sasa huu mfuko una uwezo wa kuchukulia dhamana kwamba huyu mtu kachangia huku, kachangia kiasi kadhaa, sawa, lakini anataka mkopo. Kwa hiyo mfuko una uwezo wa kuchukulia dhamana Bila kuhangaika kupitia sehemu nyingine. Ukienda benki utaambiwa lazima upeleke dhamana, upeleke pengine nyumba, mbali ya nyumba, upeleke sijui hati za nyumba, vitu vingi ambavyo vinakuwa vina complication. Kwa hiyo mfuko huu una uwezo wa kuchukulia dhamana, lakini dhamana hiyo itachukuliwa ikiwa na wewe una vigezo vizuri vya uchangiaji. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, mfuko huu utakapojiunga na ukafikisha uchangiaji wako muda wa miezi 6 tu, yani umejiunga na ukachangia mwezi wa kwanza, wa pili mpaka mwezi wa 6, basi una fursa ya kuja kuchukua nusu ya pesa ulizochangia kwa matumizi yako na nusu ya pesa ukaziacha, ili pesa hizo utakazoziacha ziweze kuzalishwa ili tuweze kukuongezea faida katika pesa zako ulizokuwa nazo mwenyewe, kwa sababu hizi pesa unazoweka kule sisi tunazifanyia biashara, tunaziwekeza ili ziwe zinaongezeka. Kwa hiyo faida moja kwamba utakapoziweka pesa zako zitakuwa zinaongezeka. Unaweka pesa zinaongezeka, na vile unapata tatizo wakati ushafikisha miezi 6, una uwezo wa kuja kuchukua nusu ya pesa ambazo umeweka. Kwa mfano umejiunga na baada ya miezi 6 pengine ukawa umechangia kama 500,000 au 400,000, lakini pengine ukawa na shida ya 100,000, basi unakuja ofisini kwetu pale, unakuja unaleta kadi yako, tunaangalia kuna kiasi gani, sawa, tunakupatia kima unachokitaka, nusu ya pesa ulizoziweka tunaweza kukupatia, na pesa hizo hukopeshwi, ni pesa ambazo unachukua unakwenda kufanyia matumizi yako, hutakiwi kuzirudisha. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba nusu ya pesa ambazo umeziweka una nani, na hii inafanyika kwa wale ambao walishawekeza muda mrefu, inafanyika kila muda ambao ana tatizo anakuja akichukua na anaendelea kuweka.
Maana mfuko wa uchangiaji wa hiari umekuja mbadala wa mfuko mkuu ule wa lazima, ili utapopata ajali huwezi kufanya kazi kipindi kile unaumwa. Sasa zile pesa ulizojichangia unaweza ukatoa nusu ili zikusaidia kipindi kile cha mpito, ushafahamu. Lakini ule mfuko wa lazima huwezi kuzitoa, ile ni sheria imepangwa na Baraza la Mapinduzi, Baraza la Wawakilishi. Hata na huu hivyo hivyo ilivyofanya marekebisho mbadala yake, tukasema vipi tuanzishe mfuko wa uchangiaji wa hiari kifungu sheria namba 44B. Ndio maana tukaja na kwa ajili watu wamlojiajiri wenyewe, hata sisi wa lazima pia tunaweza kujichangia pale, ili tutapofika majanga Ramadhani hatuna pesa za watoto za kufutari au za sikukuu, tukachukue ile kihakiba chetu.
Kuna mfuko mkuu ambao mfuko huu wale wote ambao walio katika sekta iliyo rasmi, yani kama nilivyozungumza mwanzo, mahoteli, makampuni, serikalini, ule mfuko una sheria zake. Ule ukiweka pesa, bora niseme ukiweka pesa kule hakuna njia nyingine yoyote ya kuweza kuzitoa pesa zile kwa mujibu wa sheria mpaka utakapofikia miaka 55 na kuendelea. Ndio sheria ilivyopangwa, kwa sababu lengo ni uzeni au uwe umepata ulemavu uliothibitishwa na daktari, uthibitishwe na daktari athibitishe kwamba huyu mtu mgonjwa na hawezi kufanya kazi tena, sawa. Hizo ndo au ufe zirithishwe kwa wale warithi wako. Hizo ndo. Sasa mfuko huu niliozungumza mimi, mfuko wa uchangiaji wa hiari huu una masharti nafuu, na ndio maana mfuko huu nimesema unaweka pesa, sawa, unajiunga, unachangia, ukitimiza miezi 6 tu, basi iwapo una shida unaweza kuja ukachukua, wala hazina mazungusho, ukachukua nusu ya pesa ulizoziweka, wala hauna mazungusho. Maana watoaji pesa ndio mimi na mwenzangu ndio huyu hapo, utatukuta. Ukija pale utakuta mimi na huyu hapo, tunakupa pesa ndani ya dakika 5 mpaka 10, haziwezi kuzidi.
Mimi naitwa Juma Abdallah Juma maarufu Sororo, naishi hapa kijijini Kizimkazi. Swala langu moja au inaweza katokea kama mawili, sijalisikia hilo kusemwa hapa au katika kujieleza kwenu. Mmezungumza kuhusu habari ya huu mfuko kwamba mtu akifikia miaka 55 ndo anaanza kupata ile ruzuku. Je, sasa usajili uwe na miaka mingapi ili unaanza kujisajili? Kwa sababu pengine si wengine tushapita miaka hiyo na sisi tunataka kuingia katika mfuko huo, lakini je, sasa hivi pengine mimi nina 54 au hiyo 55 na mimi ninataka. La pili, kuhusu habari ya mtoto, kama mtoto Nitamuingiza katika mfuko huu. Je, sasa mtoto yule tunakwenda naye mpaka bahati nzuri kapata ajira, na ile ajira yake kule alipopata nako anafunguliwa mfuko ule na ule mwajiri wake, na mimi huku nimemfungulia. Je, sasa atapata zile ruzuku mbili?
Kwa bahati nzuri mfuko huu hauna umri, kuanzia siku 0, maana mtoto anapozaliwa kuja duniani tu, sile siku ya kwanza ile anakuja tu pap, tunahesabu mwezi 0 mpaka utapofika kwa huna nguvu za kufanya kazi tena. Kwa hiyo hatuangalii umri, wakati wa kujisajili wakati wowote na kuchangia wakati wowote, muhimu kipato chako kiwe cha halali basi. Na kuhusu mtoto kuanzia atapomaliza, maana utapoanza kumchangia, atapofika umri au atapomaliza skuli elimu ya lazima, ikiwa form 6 kenda zake chuo, ama hana kila kusoma kuanzia miaka 18 mpaka 21. Sisi tunasema sasa hivi watu wanaenda chuo. Maana sasa hivi chuo miaka 18 sana wanaingia watoto chuoni. Akifika ule umri wa kwenda chuoni au wa kuanza kujitegemea miaka 18, pale si ndio tayari anaanza kufanya kazi kuingiza kipato. Pale mtoto inabidi aje kuchukua haki yake yote aliyochangia. Na pia kama amepata ajira haimuathiri kwa mtoto. Kwa hiyo pale anakuwa tayari ashakuwa mtu mzima. Kwa hiyo anajiunga na mfuko mkuu, na huku kama anataka kujiunga kwetu sisi, ile namba ya mwanzo inabidi tunaiblock, tunamsajili tena, kwa sababu pale alikuwa kama ni mtoto faula elimu. Sasa hivi anakuja kama mtu mzima ameajiriwa au amejiajiri mwenyewe. Kwa hiyo pale ataanza kuchangia. Kwa hiyo pale akipewa pesa zake ataenda kama za kwenda chuo ataenda zake chuo, kama kuanzia biashara ataanza biashara.
Mimi dereva au konda sina muda wa kwamba nije huko kwenye mfuko. Mimi kazi yangu nichangie tu. Kuna mpango wa kuchangia kwa simu na kwa namna gani?
Mwenye akaunti ya Equity anaweza akatumia zile namba za Equity moja kwa moja akaturushia hata kwenye usukani. Kama hana akaunti ya Equity anaweza kwenda kwa wakala wa Equity akamwambia, mimi muhimu namba yako ya ZSSF, jina lako kamili na namba ya simu. Kwa sababu pale atakapokutumia kuna mawakala wengine moja kwa moja anaona jina la ZSSF kuchangia mfuko wa hiari. Kuna wengine ili upate message inabidi utoe namba yako ya simu, atapoituma na wewe nakujia kwako kama tayari umeshachangia mfuko wa hiari. Kwa hiyo hata ukiwepo kwenye usukani wako wewe unaweza ukatuma pesa kwetu.
Kwa ajili yetu sote.